Yaani kila kona unayopita Kidundo. Hivi Kidundo huyo ana tatizo gani hasa? Shangazi, nimesikia mengi nikayapuuza. Nimeona mengi nikayadharau, lakini hili limenikaa kooni, natamani nilitoe.
Litoe mwanangu, nyakati za kuficha siri zimepitwa na wakati.
Nasikia mume wangu amempa mtu mwingine mimba.
Ha! Huyo mwanamke anaitwaje?
Aliyekuja kuniambia hakunitajia jina.
Mai mwanangu, nilipokuona sura yako nilijua umekuja na jambo zito usilokuwa na shida nalo. Maneno mengine yaache yapite kama ushuzi, ingawa harufu yake itakuumiza pua.
Lakini hii sio mara ya kwanza kusikia.
Mai, hata mimi nimesikia mengi.
Sasa kwa nini watu wamseme Kidundo tu wakati hapa kijijini kwetu kuna wanaume wengi tu?
Kwa sababu wanawake wengi wanamtaka Kidundo, wanatamani uachike wewe uolewe wao.
Kweli shangazi?
Wewe mtoto, usichezee bahati, haijirudii mara mbili.
Kidundo jamaa yangu sijakuona siku nyingi. Tokea siku ile ndio kuwazima adhabu, ndio nakuona leo. Sasa mkichwani mwangu mie hisema kunsafiri, kumbe upo jamaa yangu.
Simba sijasafiri rafiki yangu, mie nipo papa pa kijijini. Tatizo unanusurika kufa wallahi, hivi najiona. Namuona hasa huyu Ziraili leo hajachooa.
Ah, kufa hujanusurika. Maana weza takauliwa ni mkeo weye kwa kukarangiza. Ela ukauliwa ni mke wa mwenziwo kwa harufu. Haya wetakauliwa ni nani?
Mweusi ndaleko kitakaniwa. Kwanza kuja najisupima. Antafuta nduguye na nene mule bandanimo.
Sasa kwa maneno ya watu wa kale Kidundo, hao watu wa zamani hao wawajua we hao.
Ehe.
Mbabu yowe na mie wetongoa ashazoea kula nyama jiranie na yake huliwa.
Simba wataka nitukana.
Ah, sija kutukana nakwambia Kidundo ukome kuchukua totongwa.
Simba mie sikomi, sikomi.
Na? Oho. Oho.
We leo.
Basi jamaa yangu hujakoma tu we.
Simba mie sikomi. Ha! Wana ile. Unakiona kile kiombo?
Wajizingia mashaka.
Simba potelea mbali, nzi kufa kwenye kidonda si haramu kama mashaka tunombi wa binadamu. Mie kwa mambo yale wallahi mbora nife.
Basi upapati we. Kunaumbiwa maji waumbiwa ardhi. Kwamba mpaka ufanye hivi we. Mie nakwambia yule mtoto kashaposwa. Na pale alipo saizi ni mchumba wa mtu yule. Kesho kutwa hajavyolewa yule. Papa hapa kijijini.
Mie Simba hikwambia umpumbavu, kumbe umpumbavu kweli. Mie hitakasema atakanambia ni mke wa mtu. Amba kashaposwa. Rafiki yangu Simba mwenye kisu kikali ndiye aliye nyama. Na Waswahili wesema ukija nguruwe ule aliyenona. Unaiona ngoma ilivyotokota ile? Mie acha hafe pale.
Ah, wewe kushahusudika wewe.
Ule husudikani wewe, inkwendea wa.
Toka! Toka! Toka nje! Toka! Toka siku. Toka! Niambie kwa nini toka juzi haujaenda skuli? Kwa nini toka juzi haujaenda skuli?
Nauma kaka. Mimi skuli tumbo linaniuma.
Vizuri sana. Unaweza ukaniambia wiki iliyopita pale skuli walikuja kina nani?
Madokta walikuja kwa ajili ya kuchekia afya na uchangiaji wa damu.
Sasa mimi walimu wako wameniita na wameniambia kwamba wewe ni mjamzito. Sandrina, ninachotaka kujua hii mimba ni ya nani? Ha?
Kidundo kaka.
Kidundo? Kidundo yupi?
Mimi nimeshamjua. Sasa kama wewe una maswali ya kuendelea kumuuliza, muulize.
Subiri tuongozane.
Safari yangu ni bahati nasibu. Haijulikani kama nitarudi nikiwa mzima au italetwa maiti yangu. Wewe naomba usubirie majibu hapa.
Tulia kama moja. Mimi sio mshenzi kama mumeo anayewapa watoto wa watu mimba halafu akawatelekeza.
Lakini mume wangu ndani hayumo.
Nashukuru sana umefahamu mwenyewe kabla kukuuliza umenijibu. Lakini ninachokiona unataka kumficha. Na mficha mhalifu maisha yote naye ni mhalifu. Na hukumu zao zinakuwa hazina tofauti. Nataka kujua yuko wapi Kidundo?
Mume wangu hayumo.
Yuko wapi Kidundo?
Hii harusi si yangu peke yangu, ni yetu sote.
Na hasa tunategemea kufanyika mwezi gani?
Mfungo 9, Mungu akitufikisha.
Hatuwezi kushereheka wakati mbele yetu bado kuna uchafu. Tufanye usafi kwanza, tupambe, halafu ndio mpate hiyo jeuri ya kushereheka.
Jamani, kwani huyu sio mkwe mtarajiwa?
Ndiye haswa.
Mbona unaonyesha utovu wa nidhamu mapema na kujivua sifa za ukwe bora?
We mama wewe, usitaki nisahau sentensi niliyokuja nayo kwa kisingizio cha ukwe bora. Mimi shida yangu ni Kidundo, naomba nimuone Kidundo kwa wapi? Kidundo kwa wapi?
Kwani kuna tatizo gani baba?
Tatizo ni lile lile mzee wangu. Isipokuwa tofauti ni kwa aliyetendewa tu. Kidundo amempa mdogo wangu mimba.
Basi usicharuke, kaa chini ili tuyazungumze yaishi.
Tuzungumze kitu gani? Nini tunakizungumza? Wakati hata wale ambao walikwenda kushtaki kabla yangu, sheria iliwabana kwa mwemvuli wa uswahiba wenu.
Basi Kidundo hayupo.
Haijalishi kama unasema kweli ama unasema uongo. Lakini ninachoambia, kabla huu upanga wangu haujapoteza makali yake, andaeni ndoo kwa ajili ya kukinga damu ya Kidundo. Vinginevyo mtakuja kukanyaga michirizi ya damu pindi mkitembea hapa mitaani. Mimi naondoka.
Bingwa, naona kijana katujia na moto mkali sana.
Naam. Tulia, nitamtumilia mkeo mtarajiwa, atamtuliza tu. Ondoa hofu.
Habari hiyo.
Habari nzuri.
Mambo vipi?
Safi.
Mzee yumo ndani?
Baba akatoka.
Afadhali. Weza nipa muda kidiki tukazungumza kama ili matatu.
Ongea tu, haina shida yote.
Wewe shida yako ni mzee, shida yako ni binti.
Kwani mimi kuna tatizo gani? Aseme kuzungumza na huyu. Huyu si kama ndugu yangu tu.
Usitake kucheza mchezo wa kitoto kwenye watu wazima, utaumbuka.
MB mimi sijafanya mchezo mbaya kwa huyu. Mimi nimfahamishe tu kama baba yeye na ami yangu marafiki tena wakubwa.
Basi kwa hilo sipate tabu, alishafahamishwa tokea juzi, wewe unaweza ukaondoka.
Kwa hiyo leo ni kwama kwenu.
Kama nililofanya ni kosa na kuruhusu, nenda kituo cha polisi. Hujatosheka, kafungue jalada mahakamani. Ingia ndani.
Unapata wewe leo. Ushapata?
Kambute, nataka nizungumze na wewe, lakini kwanza futa ile kauli yako uliyozungumza kwa Mpemba.
Natamani sana tuzungumze, lakini nahofia kuzungumza vibaya ukaja ukaninyima huyu mke.
Futa kauli yako ya mauaji, tuifuate sheria, tuone itatupeleka wapi.
Siwezi kufuta kauli yangu kwa sababu hata wale ambao walitangulia kabla yangu walijaribu kuifuata sheria na sheria iliwanyima haki.
Kwa hiyo dhamira yako ni kumuua Kidundo?
Nipo kwenye mazoezi ya kutunga shabaha. Nia yangu Kidundo nimpige panga moja tu. Sasa sijajua kama litamuua ama litamjeruhi kwa sababu ni kazi ya Mungu. Lakini ninavyofahamu mimi kumuua mshenzi kama Kidundo ni swala linalowezekana sana.
Kwa hiyo ukishampiga panga au ukimuua, ukaenda ukifungwa, huyo mke utampata?
Baba, mimi nishamfahamu Kambute. Lengo lake si kumuua Kidundo, anataka kumfundisha adabu ili ajue wale watoto watu wanapowachezea wale wamezaliwa hawakuokotwa.
Ebi mwanangu, hili si la kuvalia kibwebwe. Puliza moto kabla haujawaka. Ukiwaka usiupulize, cheche zitakurukia.